Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Kamacha the Chosen One. Hope mko fiti. Welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for tuning into my YouTube channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Hope guys mko fiti. Mimi niko poa, ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Niko mzima ndani ya Yesu Kristo manzeni, nashukuru kwa yote. Hope vile vile pia nyinyi mko poa, mimi niko fiti, ninamshukuru Mungu kwa ulinzi, kwa uzima pamoja na afya, na vile vile namshukuru kwa kuwalinda. Hakika amekuwa mwaminifu, tumeona mkono wake tangu Januari. Tumefika, tumechika sasa mwezi wa tatu, si ndio guys? Tumefika katikati, yote ni kwa neema yake. So guys, ninashukuru Mungu tena sana sana. Anyway guys, tuko pamoja. Vile niliwaambia kana kwamba mimi nimebadilisha content, tutakuwa tunaangalia meaning za ndoto, vile ndoto zenye tunaota huwa unamaanisha nini. Mara mingi guys, mtu tunajipata tunaota ndoto but hatujui maana yake, na tunasahau kana kwamba Mungu hupitia katika ndoto kuongelesha wale watu anayewapenda. Kama uko guys na unajipata kila wakati unajipata unaota ndoto, uko na dreams, jua kana kwamba Mungu anakupenda sana na anakutumia ili akupatie message, maybe aweze change ama akutumie kwa mtu mwingine aweze kumfikishia hiyo ujumbe. So guys, tutakuwa tunasaidiana hapa. Maybe uko na jambo uwe na kujia kwa ndoto kila wakati, umechanganyikiwa unashindwa inamaanisha nini, tutakuwa tunasaidiana hapa katika hii channel. Tumekuwa wazi tukasema hii channel tutakuwa tunadiru na mambo ya kuhusu dreams. Wewe uko huko unaota sijui unafanya nini, mara unakimbizwa, mara unafanywa nini, na kuambia sasa ni wakati wa kutuliza. Utatulia my dear, utatulia na lazima chereweke chenye ambacho huwa unaota kila siku. So guys, maybe uko na ndoto yenye huwa unaota kila wakati, nimekwambia usahau kucomment tu pale hapo ndani ya comment section tuweze kuizungumzia hapa online. Kuna watu watakuwa nakusaidia kukuelezea maana ya hiyo ndoto, na vile vile hata mimi nami nitajaribu kulingana na Roho Mtakatifu venye ataweza kuniongoza, maana niko na hiyo kibali ya kuweza kukuelezea vile ndoto yako unamaanisha. Are we together? Nawaambia ni neema ya Mungu. Okay guys, so leo ningetaka tuwe tunaongelea, nataka tuongelee ndoto za aina tatu. Ndoto za aina tatu. It's our first time, first day, tuongelee mambo ya ndoto na nielezee maana yake. So leo nitaongelea ndoto za aina tatu. Ya kwanza, unaota kama umerudi shule. Unaota kama umerudi shule, maybe umerudi university, umerudi primary, umerudi kindergarten. We, unajipata uko na miaka 50 ama 100, hata 30, lakini unashinda ukiota kila saa ukijipata uko kwa shule ya kindergarten. Uko mpaka hata unajishangaa wewe mwenyewe. Hiyo ni ndoto yenye ambayo unastahili ujue inamaanisha nini. Ndoto ya pili tutakuwa tunaongelea kuota kama umerudi ushago. Tuseme unapata mtu ako America, imagine anaota kama ako ushago. Tena kwa tule tunyumba twao twa zamani, unapata ni kanyumba tupaka kanyumba kenye takereweki. Unaota kama uko wapi? Uko huko. Tutaongelea ndoto ya tatu itakuwa unaota kama uko uchi. My dear sister, my dear brothers, unaweza ota unajipata kama uko uchi. Maybe unajipata umevaa half clothes, unapata huko chini umevaa, unapata huko juu hujavaa. Yani unasikia aibu, unajipata tu uko mbele ya watu unaona tu aibu hujavaa. Tutakuwa na kuelezea vile hizo ndoto umaanisha. So tutaanza polepole na twende kwa ndoto ya kwanza yenye ambao unaota ukijipata kama umerudi shule. Anyway, my dear sister, my dear brother, kama unajua unapatanga ndoto ya aina hivyo, unaota kama umerudi shule, tena shule ya watoto wadogo. Ni vibaya sana kuota kama umerudi shule ya watoto wadogo. Lakini kabla sijakuelezea, nitakwambia kana kwamba Mungu huotesha wale watu wenye ambao anapenda, Na sometimes tupatianga message tuweze kujirekebisha na tuone either hatari mbele. Yeah. So usiona sasa juu unaota ati wewe ni mubaya ujichukie. No, Mungu hututumia sana na Mungu hutuongelesha kupitia katika ndoto. So ukiota kama unarudi shule, my dear sister, unafaa uangalie ama brother yangu, uchunguze sana sana sana, ujue maisha yako unarudi nyuma. Utakuwa unarudi nyuma. Wezi niambia vile kwa hiyo umri yangu saizi kama cha nikuwe kama ninaota kama nimerudi kindergarten. Imagine ati ile Zawadi yenye saizi anasoma. Ati pia mimi najipata saa hiyo ndio shule niko nayo, ndio hapo ndio ninasoma na nakaa comfortable. Ukianza kuona ndoto za aina hivyo, my dear sister, jua kana kwamba unarudi nyuma, ama very soon maisha yako inarudi nyuma, na tena inarudi na spidi ya hali ya juu. Imekupitisha secondary, imekupitisha university, yani imekupeleka wapi? Kindergarten. Nini unastahili kufanya? Ile kitu unastahili kufanya ni kuingia katika maombi, uomba sana, ikiwezekana tafuta hata kama ni siku 3 hivi fast, ili Mungu aweze akakusaidia. Usikubali kurudi nyuma. Manake hiyo ndoto huwa ni ndoto dangerous sana, inafanya yani wewe unang'ang'ana kufanya, unang'ang'ana kusonga mbele, huwezi songa mbele juu hiyo ndoto huwa inakurudisha nyuma. Tukienda kwa ndoto ya pili yenye ambao mtu mwingine unaota, unaona sijui uko ushago, umerudi ushago, uko kwa twetu nyumba twenu twa ushago twetu wa zamani, wengine wao mnaotanga hata mnapata uko kwa hiyo kwa nyumba kumejaa manyoka. Jua sasa wewe hiyo sasa ni masista zako zinakufuata. Hizo sasa ni mbaya sana, hiyo ndoto ni mbaya sana. Yaani ni ya kurudisha tu bado kwa boma. Hapo ndio napata mtu maybe kwa hiyo familia yenu kuna, tuseme for example, maybe kwa hiyo familia yenu watu hawaoleki. Wewe umebahatika umepata ndoa, unajipata hizo ndoto zinakujia kukujia kila wakati. Mwishowe unajipata usipoomba, usipojiingiza ndani ya maombi, unajipata hata wewe hiyo ndoa imekushinda. Yani wanakudai, mila zinakudai, yani tusi mila, yani nini inakudai familia juu wako na hiyo roho ya kusipokuoleka. Hapa sasa ndio unapata wewe ukijaribu kukaa hapa unashindwa, unaona tu sister yako alishindwa, unaona mwingine, yani ni maroho za kurudisha wapi? Nyuma. Na ni maroho zenye ambazo hazitaki ukae na amani. Joezi niambia mtu uko USA, mtu uko Canada, uko wapi, uko hapa Nairobi, ulitoka nyumbani kitambo na bado unaota ndoto kama bado uko kwa ile kanyumba, sijui kashosho yako, sijui unaona manyoka, nini nini. Hizo ndoto, my dear sister, my dear brothers, hazikuwangi ndoto mzuri. Unahitaji kuingia ndani ya maombi, unahitaji kuzama ndani ya maombi na ikiwezekana fast, ili ukaweze kujitenganisha na hizo nini za familia. Hizo ni covenant za familia, hawaoleki, yani wao hawaendelei, yani wao hawanunui magari, yani wao hawajengi, hawaishi maisha mazuri. Kwa nini ukae na nyumba mzuri wanakukumbusha kale kanyumba ka shosho yao kale ka zamani? Yani wanakukumbusha, wanakuvuruta urudi kwa kale kanyumba. Unapata wanang'ang'ana na wewe, unajaribu hata at least uweze kuseti hata familia mzuri, useti boma yake kae smart, wanang'ang'ana na wewe, wanakuvuruta mpaka unajipata hata wewe mwenyewe uwezi songa. Unajipata hujasonga, si ati ni uongo. Unajipata pia wewe hujasonga. Juu kwa hiyo boma hakuna mtu mwenye anajenga nyumba mzuri, kwa hiyo boma hakuna mtu mwenye amesoma, kwa hiyo boma hiyo familia mzima hawasomangi. Mtu akisoma sana akimaliza class 7 ni hivyo, akimaliza class 8 ni hivyo, hakuna kwenda mbele. Sasa wewe unang'ang'ana hati unaenda university wapi? Banang'ang'ana na wewe paka wanakurudisha. Hiyo sio ndoto ya kucheza nayo, hiyo sio ndoto ya kuentertain. Hiyo ni ndoto ukishaiona tu hivi, Amuka, piga magoti, anza kuomba na kukemea, ujitenganishe kwa hizo maroho za kurudisha katika hiyo hali. Make sure my dear sister, make sure umejipigania, umejishindania. Unapoingia kwa maombi, ingia kwa maombi hata kama ni ya siku 3. Fast hata kama ni siku 3. Na utaona hizo ndoto zikipotelea mbali. Lakini ukientertain tuone tu ni ndoto ya kawaida, my dear sister, inaweza kukosa kuwa pain sahi, but huko mbele lazima itakuja kupate. Na kumbuka Mungu huwa huonyesha wale wenye ambao upenda, ili ukaweze kurekebika, ili ukaweze kujitoa. Jambo la tatu, ndoto ya tatu ni ambayo tumeongelea pia leo, ni hiyo yenye ambao mtu unaota kama uko uchi. Hiyo ni ndoto tu. Guys, unaota kama uko uchi. Ndio, hapa umevaa, unaona tu umevaa, but unashangaa how comes nimeota kama niko uchi. Hiyo ndoto ina maisha namna gani? My dear sister, my dear brothers, unaweza kuwa uko uchi kiroho. Mbele za Mungu wewe uko uchi. Ndio mbele ya watu wewe umevaa vizuri, naona tu uko smart nini nini, lakini Mungu anakupenda. Na ndio maana amekuonya, amekuonyesha mbele zake uko uchi. Unapopata ndoto ya aina hivyo, unaweza fanya nini kama ni wewe? My dear sister, my dear brothers, unapoona ndoto ya aina hivyo, unajipata uko uchi. Tafadhali, please and please, anza maombi ya kutubu. Ni mambo mengi sana tunaweza kuwa tunafanya tuonekane mbele za Mungu kama tuko uchi. Maybe miendo zetu sio mzuri, maybe matamshi yetu sio mazuri. Yaani kuna uchafu mingi yenye ambao mbele za Mungu tunaweza kaa kama tuko uchi. Na kwa sababu huyo Mungu anatupenda sana na alikufa kwa ajili yetu, lazima atutake kutuona kama tumevaa mavazi meupe. Unapokuwa kama unaota kila wakati ukiona kama uko uchi, my dear sister, make sure unatubu na uzame ndani ya maombi, or make sure umevalishwa nguo yenye ambayo ni nguo nyeupe. Mungu ana nguo ingine atakuvalisha. Mbele ya Yesu tunavaa mavazi meupe. Hiyo ndoto huwa inakujianga watu sana. Hata mimi iliwahi nikujia. But niliingia kwa maombi na nashukuru Mungu nilikuwa na mtumishi mwenye ambaye alikuwa anaweza kunidirect vizuri, akanidirect na nikaweza kusaidika. So usikuje ukajidharau ukasema ati oh, juu mimi ninaotanga hivi na hivi, sasa mimi sitasaidika nini. No. Huwa tunaonyeshwa zile vitu zenye bado tunaweza kushinda. Bora tu ukishaona ndoto za aina hivyo, leo umeota umerudi nyumbani, make sure umekemea hiyo roho. Jitenganishe na maroho za kutoka kwa ukoo wenu. Kataa kurudi nyumbani, kataa kurudi nyuma, kataa kurudi shule. Wewe ni mtu mzima sasa unafanya kazi, unarudi shule ya watoto wadogo kafanye nini? Unarudi shule ya watoto wadogo kafanye nini? That's why ndio maana tumesema katika hii channel ya Kamacha The Chosen, tumeamua tutakuwa tuna deal na dreams zenye ambazo tunaona. Hii ndoto ni mzuri sana kama unaielewa, utabambana na chenye ambacho kimepangwa mbele yako, maybe na mwovu shetani, na Mungu ako tayari kukuvukisha kama utaweza kuelewa. Lakini wengi wetu tunapata ndoto hatuelewe na maisha nini, wanaona tu ni kitu ya kawaida. At the end of the day, muda unaenda, muda unasonga, unakuja unajipata kwa hali sasa ni hiyo, unakuja unakumbuka, na niliotanga, by the way, niliotanga kwa we, unakumbuka saa ile mambo ishakuwa late na sio mzuri. Na ndio maana tumeamua katika hii channel, maybe uko huko wewe ni mtumishi, maybe uko huko wewe ni fani wangu, na huwa unaonyeshwa mambo mingi sana, unaota ndoto mingi sana, na hujui maana hizo ndoto. Make sure unaingia katika comment section, comment tu hapo tuweze kujua kuinterpret one by one, one by one, tuweze kusaidika pamoja. So asanteni guys for your time. Mimi nawapenda sana, and that's why tumeamua katika hii channel kama cha The Chosen tuwe tukiongelea mambo ya ndoto ili tukaweze kusaidika. Mlike the video guys, msubscribe. Ninawapenda sana. Mungu wa amani akawalinde naweze kukaa pamoja nanyi. Mbarikiwe sana, ninawatakia usiku mwema. I love you. Mwah.